Tafadhali, ninaomba unifungulie mlango mke wangu. Samahani kwa kugongea usiku huu wa manane. Nisamehe kwa kutoroka kwa miaka 18. Nilipokuwa na kazi nzuri, shetani alinipatia marafiki wasiofaa kabisa. Sikujali tena wokovu uliokuwa chanzo cha mimi na wewe kukutana. Nilishinda baa na kutumia fedha kwa uasherati. Sikujua ushauri wako ungeweza kuwa msaada kwangu, wala sikuuzingatia kabisa. Sikuzingatia ibada. Najua kwamba sikujali kuhusu mahitaji ya familia, sikupatia mahitaji kabisa. Watoto walipofukuzwa shule, ukajaribu kunipigia, walipokea wanawake waliokuwa wanafurahia matunda ya mshahara wangu. Sikukubali kwenda na wewe katika mkesha wa maombi, kwa kuwa nilikuwa bize nikikesha kwenye kumbi za starehe. Ninajua kwamba sikuwahi kuwa baba bora, sikuwahi kuwa na muda wa kufurahia pamoja na familia yangu. Nisamehe kwa kukupiga mara kwa mara. Kila ulipojaribu kunirudisha kwenye mstari, bado nilikuwa kaidi na mbaya kwa ajili yako. Yule mwanamke aliyoniondoa mikononi mwako amenifukuza kama hanijui kabisa. Kosa nililofanya, niliandika mali zote jina lake. Baada ya kufukuzwa kazi, nimegundua kwamba ni wewe pekee ndiye mwenye upendo wa dhati kwangu unayeweza kunisikiliza na kunipokea. Kila nilichojaribu kufanya kiliharibika machoni pangu na mikononi mwangu. Mitaji yote ya biashara ilikatika, nikakosa hata uwezo wa kupanga chumba. Marafiki wote niliofanya nao starehe hawataki tena kuniona. Usiku mmoja nilipanga kunywa sumu ili niondokane na aibu zote, lakini Yesu akanitokea na kusema amenipa nafasi ya pili. Nimerudi nyumbani, mke wangu. Yesu alisema nirudi na niende tena kanisani Jumapili wiki hii, na alinisisitiza kurudi nyumbani kwenye familia yangu. Mke wangu, ninaomba radhi, ninaomba rudisha moyo wako nyuma, ninaomba nifungulie mlango, ninaomba nisamehe sana.